Mtazamaji, hii leo vioja vilishuhudiwa mahakamani baada ya mshukiwa wa mauaji ya halaiki ya Shakahola Paul Mackenzie na wengine 29 walipozua vurumai wakitaka kujua hatima yao. Haya yalijiri baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi la kutaka kuzuiliwa kwao kwa siku 47 zaidi. Ombi liliwatia kero ya safari ya nenda rudi. Fatma Bugu na uketu wa taarifa hiyo.
Huku serikali ikizidi kuwatafutia haki waathiriwa wa mfungo wa kufa msituni Shakahola, nao washukiwa wakuu wakiongozwa na Paul Mackenzie kizimbani Shanzu walipaza sauti zao eti kilio cha haki zao. Fujo ziliibuka pindi tu upande wa mashtaka ulipowasilisha ombi la kutaka kuendelea kuzuiliwa kwao kwa siku 47 zaidi.
Uchunguzi wote ambao unafanyika dhidi ya hawa, wao wanaona huo uchunguzi ni dhulma.
Ilimlazimu hakimu Yusuf Shikanda na wakili wao Wycliffe Makasembo kutuliza purukushani hiyo.
Narudia tu yale yale ambayo nishajibu Your Honor.
Yes, let the court direct, not you.
Basi
Kupitia wakili wao Wycliffe Makasembo alieleza mahakama baadhi ya changamoto wanazopitia ikiwemo kulazimishwa kuvaa sare za wafungwa kabla ya hukumu, kufanyiwa gwaride kinyume na sheria, kulazimishwa kutia sahihi karatasi zisizo na maandishi, kulala sakafuni, kwenda haja ndogo kwenye beseni. Wanasema haya ni kinyume na haki zinazofungamana na sheria za kuwa kizuizini. Katika lalama zao, Mackenzie na kundi lake wameitaka mahakama kupinga ombi la kuzuiliwa kwao, wakiomba kupewa muda wa hadi Ijumaa wiki hii kujibu ombi la upande wa mashtaka.
Na kwa hivyo wakiweza kuwekwa kwa hizo siku mbili tatu mpaka Ijumaa, hakutakuwa na ile hofu kwamba orders ambazo tunatafuta zitakuwa zimepewa kwa njia ya mlango wa nyuma.
Sababu yenyewe ndo kama hivyo, nimekubaliana na upande wa mashtaka kwamba maombi yatakuwa hayana maana iwapo wataachiliwa ili waje kusikiliza ombi la kutaka kuwazuia kwa muda wa ziada.
Ni kesi iliyoshikilia hisia za mamilioni ya sio tu Kenya bali hata mshiko kwa mataifa ya nje kutaka kujua hatima ya jinamizi la Shakahola. Lakini ni takriban miezi 6 sasa tangu mlipuko wa Shakahola kusikika, bado mwelekeo wa kesi haujajulikana, swali likiwa je, nenda rudi ya kesi hii itakwisha lini? Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.